Ulikuwa mnapoteza muda hapa toka asubuhi. Si jibu umetoa hapa. Kristo ni jina. Sasa mnavyowadanganya hawa ni dini. Hawa jamaa vipi hawa? Kristo ni jina. Haiwezekani duniani jina la mtu likawa dini. Impossible. Impossible. Alafu anauliza Muhammad kamsimisha. Kwa nini mnaenda kumpiga mawe? Kwani Yesu hakupigwa mawe? Nyinyi wa Kristo, Yesu hajapigwa mawe? Alafu kisha silimu ile sifa yako ya kwanza unaacha. 6:70 Yohana. Nauliza B. 6:70 Yohana.
Yesu akasema, je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara, na mmoja wenu ni shetani?
Je, na he na mwanafunzi wa Yesu mmoja alikuwa shetani. Mlikuwa hamjamuona huyu? Huyu hamjamuona au? Hamjamuona. Sasa kwa kuwa mmemaliza kusema Kristo ni jina, 11:29 Mathayo, conclusion na conclude
11.
29 Mathayo.
Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Naam, safi. Ni nani? Yesu anasema tujifunze kwake kwa kuwa ni mpole na mnyenyekevu. Naomba aya kwenye Biblia, Yesu kasema jina langu ni dini.
Jina langu
Naomba aya kwenye Biblia, Yesu anasema jina langu la Yesu au Kristo ni dini ya Mungu.
Takbir.
Dakika zangu hazijaisha, dakika zangu hazijaisha. Kwa kuwa Kristo ni jina na Yesu kasema tujifundishe kwake ili mtukonvinsi sisi tuwe wa Kristo. Naomba aya Yesu alivyosema katika Biblia kwamba jina langu Kristo ni dini ya Mungu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sallallahu ala Muhammad. Ndio Profesa Habibu Osman Mazinge, kwako mwenyekiti mwenza.
Asante mwenyekiti. Ngoja nimpandishe rafiki yake Mazinge Francis Asha. Maana hawa ni marafiki kule Tanga. Mazinge aliapa kuwa Mkristo ikaumana mpaka leo hajabatizwa. Haya, karibu.
Unajua, kwanza Mazinge aliuliza swali na akatoa aya. Usipokuwa makini kusikiliza utashangaa. Alisema hivi katika Yohana 4:25, yule mwanamke anamuuliza Yesu, mwanamke Msamaria, tunajua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo. Kwa hivyo yule anayekuja ndiye anayeitwa Kristo. Yesu akasema anayesema nawe ndiye. Kwa hivyo Kristo ni Yesu. Na Yesu anasema 14:6 anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa hivyo wale wanaomfuata Yesu wanamfuata Kristo. Hivyo wanaitwa Wakristo kwa kuwa ni wafuasi wa Kristo. Tano, nisaidie kitabu cha Qur'ani, Qur'ani 5 ngapi? Barwani 47.
5:47.
Ndio.
Na sisi tuliamrisha wafuasi wa Isa,
Na sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Isa, yani watu wa Injili.
yani watu wa Injili, wa Kristo,
Kumbe wafuasi wa Yesu ni watu wa Injili, wanaitwaje?
wa Kristo Yesu,
Kristo ni nani? Basi hivyo tu Mazinge ndio haelewi. Alafu Mazinge akasema kwanza amemaliza mada. Mimi hata sijui mnabaki Waislamu mkifanyaje. Huyu amesema Yesu hakumsilimisha shetani, lakini Muhammadi alimsilimisha shetani. Kwa hivyo leo ukiulizwa dini ya shetani ni gani, unasema Uislamu.
Islam.
Sasa utatukonvinzije sisi tutoke katika imani ya Kikristo tuje kwa dini ya shetani? Inaingia kwa akili. Mathayo 4:10 tena amesema yeye Nyinyi ni mashahidi, amesema. Si ati ya kwamba namwekelea, si yako hapa. Amesema Yesu kashindwa. Yesu kasilimisha, Muhammad kasilimisha shetani huyu.
Mathayo 4:10.
Ile 10 Mathayo.
Inasema hivi, ndipo Yesu alipomwambia,
Ndio. Yesu alimwambiaje?
nenda zako shetani,
Kwa hivyo Yesu alimfukuza, Muhammad akamsilimisha.
shetani, shetani.
Jawabu nayo. Jawabu nayo tena kamaliza. Alafu msomaji, hebu nisaidie Alulu Almarijani.
Mwalimu,
Uko naye?
Lulu
Hadithi 1708. Ndio naona mtume anasema nyinyi lazima mfuate njia ya waliokuwa kabla yenu mpaka mkuwe wa Kristo, mpaka mkuwe wa Kristo. Ramadhani. Wewe unataka kuniambia unakaa dini ambayo shetani yuko ndani kabisa? Ndio unasema Allahu akbar, shetani yako hapo nyuma na yeye. Soma hiyo Alulu Almarijani
Almarjani, hadithi ya ngapi mwalimu?
1708.
1700.
1708. Hadithi ya 1708. Naona eh? Mimi jibu nimeshalitoa, jibu nimeshalitoa. Alafu kuna kitu moja nimejua leo. Unaona yeye Dr. Sule, tukisema tu akae pale peke yake, atoke hapa anakushiwa. Mimi nimeshajua anakushiwa na hawa. Kwanza huyu bogo huyu. Huyu bogo ndiye anamkoshikoshi, anaenda hapa na hapa. Wewe nakwambia hivi Sule, tuweke hata kama itakuwa ni miezi mbili na kuja na hapa tatu.
Inasema
Tuweke alafu ukae kando pale peke yako. Wewe nikiwa sitakubatiza uniulize wewe. Ni hao tu wanakukoroga akili. Soma hiyo.
hadithi ya Abu Sa'id Khudri radhiallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, wallahi mutazifuata njia za waliokuwa kabla yenu,
Ndio. Anasemaje? Ndio. Warahi nyinyi mtafuata njia za waliokuwa kabla yenu, shubiri kwa shubiri, dhiraa kwa dhiraa, kiasi kuwa
shubri kwa shubri, dhiraa kwa dhiraa, kiasi kuwa hata kama wataingia katika shimo la mburukenge mutawafuata.
mtafanyaje? Kwa hivyo Waislamu lazima watafuata njia za waliokuwa kabla yao, shughuli shughuli. Maliza.
Tukasema, ewe Mtume wa Allah, unawakusudia Mayahudi na Wakristo?
Tukasema akasema
Akasema ndiyo,
kumbe mtume alisema
ndiyo,
watafuata waliokuwa kabla yao Sasa wewe niambie Sule, mtume anakuambia lazima utafuata njia ya waliokuwa kabla yenu, na ni sisi wa Kristo.
kabla yao.
Sasa mnabaki Uislamu mkifanya nini?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo mpo wachache, lakini wazito. Hebu simameni juu. Kaa chini. Mazingira yakafunga mada hiyo. Dini ya kweli kati ya Ukristo na Uislamu. Dini ipi ya kweli kati ya Ukristo na Uislamu? Leo tumegundua kwa mjibu wa Sheikh Mazinge, shetani ni Muislamu. Basi mimi nimeachia kwa mwalimu wangu, mimi nimedakia tu. Basi muda umeisha, sasa hivi ni saa 11 na dakika 10 na kibali chetu kinasema 9. Kwa hiyo ukiona tumeshuka mpaka sasa hivi, ujue ni muda tu ambao wenyekiti tumevunja tu utaratibu. Labda tukishapiana meza hii tuchukue maswali mengine sawa, lakini kama naona meza ile inataka moja moja, ila meza yangu ndio inakataa. Sasa labda hivi Dr. Sule, niwaruhusu waziri wako moja moja. Haya basi tufanye hivi, tusirudi katika swali la nyongeza ili tuepushe muda. Tunakubaliana? Ilipigwa swali tap linajibiwa tap tap. Nani alikuwa ameuliza? Nyinyi mlikuwa mnauliza eh? Basi sisi tunauliza. Mzee Makatumbula, Mchungaji Charles Makatumbula, panda kwa ajili ya swali la dakika 3.
Habari za jioni Watanzania wenzangu. Watanzania wenzangu, habari za jioni. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Waislamu na wale wengine, habari zenu pia. Vizuri sana. Katika kujifunza kwangu mahali hapa nimegundua vitu vitatu kama sio vinne. Kimojawapo ni kwamba mhadhiri Dr. Sule alisisitiza sana kwamba mdahalo huu ulipaswa uwe ni mdahalo wa kielimu. Lakini nimemshangaa sana akitumia quotations ambazo hazina authority, hazina mamlaka. Kwa sababu gani? Kwa mfano, sidhani kama ingekuwa ni sahihi hapa ningetumia aya za shetani za Rushdie, isingekubalika. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu haijengi katika maana ya mjadala. Kutumia kile kitabu alichokitumia yeye, na amuona kama amepungukiwa kidogo katika swala la kielimu, kwa sababu elimu ya mjadala, ninaamini yeye anafahamu kitu kinaitwa dissertation. Dissertation, uwezo ukakoti kitu chochote ambacho hakina mamlaka. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili lake ni hili: mjadala wetu umejengwa katika Uislamu na Ukristo.